Wakulima wa mahindi katika kijiji cha Inyala mkoani Mbeya wameingiwa na hofu ya kupata mavuno kutokana na zao hilo kushambuliwa ikiwa shambani na mdudu aina ya kiwavijeshi vamizi. Mdudu huyo amekuwa kero kwa wakulima kwa wastani wa miaka 2 sasa, hatua iliyowafanya baadhi ya wakulima kuacha kulima mahindi na kugeukia kilimo cha mazao mengine. Kakuru Msimu anaeleza zaidi.
Zao la mahindi ni miongoni mwa mazao yanayolimwa kwa wingi wilayani Mbeya, lakini mdudu kiwavijeshi amekuwa tishio kutokana na kutosikia dawa zinazotumiwa na wakulima kama inavyoshauriwa na wataalamu wa kilimo.
Mwaka jana nimetumia dawa sana, angalau kwa sehemu kama ni dawa niliwahi kupiga, niliyawahi mapema, angalau niliyaokoa, lakini naona mwaka huu kidogo sijui kutokana na changamoto ya mbegu labda, kwa sababu mwaka jana nilipanda ile mbegu ya Seedco 627, lakini mwaka huu nimebadilisha haya mahindi yangu ya umwagiliaji, nimepanda Seedco 617.
Huyu mdudu amejitokeza sasa, anakadiria kuwa na miaka 2. Ni sugu kwa dawa zetu hizi, ni sugu mno, kwa sababu anatakiwa upige mara mbili kwa wiki, upige mara moja. Kama unapiga Jumatatu na Jumatatu si ukapitiliza, ukipitiliza ni kosa.
Pengine mwananchi akajiuliza, serikali imechukua hatua gani katika kupambana na mdudu huyu hatari kwa zao la mahindi? Jibu la swali hili linatolewa na afisa kilimo mkuu Jubilant Mwangi kutoka Wizara ya Kilimo, ambaye amelazimika kuwatembelea wakulima na kuwaeleza jinsi ya kukabiliana naye.
Lakini lingine pia ambalo serikali imechukua ni kusambaza mitego ya kutabiria viwavijeshi vamizi karibu nchi nzima, na kwa huku kusini pia ilikuja mitego zaidi ya 100 ambayo ilisambazwa katika mikoa ya huku kusini. Mitego hii ni gharama, lakini gharama ambayo sio ya mkulima. Ni kwamba serikali tayari imeshachukua hatua hizo ya kutafuta mitego na kuwapelekea wakulima kwa bei, kwa gharama ya serikali. Kwa hiyo mkulima hadaiwi chochote.
Kata ya Inyala na maeneo ya jirani yametajwa kuvamiwa na mdudu huyu. Halmashauri ya jiji la Mbeya inasimamia kwa karibu zoezi la kumwangamiza na kutoa elimu kwa wananchi.
Watakuwa na hesabu hiyo au nondo na kuweza kuingiza hizo takwimu kwenye simu, na tayari taifa litakuwa limeshapata taarifa, na vile vile baada ya kujua idadi wanaweza kutoa taarifa za awali katika makusanyiko mbalimbali ya watu, msikitini, makanisani, shuleni na sehemu mbalimbali ili kutoa angalizo.
Kiwavijeshi vamizi ameingia nchini mwaka 2017 kupitia mkoa wa Rukwa akitokea nchi za jirani, ambapo serikali ilichukua hatua za kupambana naye, lakini bado ameendelea kuwa tishio kwa wakulima wa zao hilo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.